Bernard Ghati, katibu wa CCM mkoa wa Pwani. Binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniona kuwa ninatosha kuja kumsaidia katika mkoa huu wa Pwani. Wana CCM na wana CCM wenzangu, niwahakikishie kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu ni kubwa mno. Katika mkoa wetu wa Pwani, huu ndio mkoa unaoongoza kwa kuwa na viwanda. Nasi kwenye ilani yetu tulisema tutahakikisha tunajenga viwanda vya kati, viwanda vidogo vidogo na viwanda vikubwa. Niwaambie Watanzania, viwanda mkoa wa Pwani ndipo vilipozaliwa. Lakini pamoja na viwanda tumeendelea kutekeleza ilani. Swala la barabara, tumeendelea kujenga barabara za kutosha. Swala la maji, mkoa huu wa Pwani wananchi wanapata maji bila kikwazo. Nasi kama wasaidizi wa Mama Samia tutahakikisha tunashirikiana na serikali kutekeleza ilani ya CCM. Kazi ya CCM ni kuwatumikia watu na kusikiliza kero za watu, kazi ambayo tutaifanya. Asanteni sana.
Tanzania napo
Tanzania papendeza, nambari wani,
nambari wani, nambari wani, nambari wani,
nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani, nambari wani, nambari wani,
Nambari wani, nambari wani ni CCM.
Pa Tanzania napo,
Tanzania papendeza,
Pa Tanzania napo, oh, nambari wani, nambari wani, nambari wani,
Tanzania papendeza, nambari wani, nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani, nambari wani, nambari wani,
Nambari wani, nambari wani ni CCM.
Tieni jamani, tieni, tieni we, tieni,
Tieni, tieni, tieni kwa moyo mmoja.
ewe umoja, nambari wani, nambari wani,
Nambari wani, nambari wani ni CCM.
Tieni wanachama, tieni, tieni we, tieni,
Tieni, tieni, tieni kwa moyo mmoja.
ewe umoja, nambari wani, nambari wani,
Nambari wani, nambari wani ni CCM.
Tieni mikoa, tieni, tieni we, tieni,
Tieni, tieni, tieni kwa moyo mmoja.
ewe umoja, nambari wani, nambari wani,
Nambari wani, nambari wani ni CCM.
Tieni wilaya, tieni, tieni we, tieni,
Tieni, tieni, tieni kwa moyo mmoja.
ewe umoja, nambari wani.
Nambari wani,
Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, mimi naitwa Bernard Elias Ghati, ndiye katibu wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa huu wa Pwani. Binafsi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha leo siku hii kuzungumza na wanachama wenzangu, kuzungumza na wana CCM wenzangu, kuzungumza na wadau wenzangu wa chama hiki. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais aliyekiongoza kikao cha kamati kuu ikampendeza niwe katibu wa CCM na akanipangia mkoa wa Pwani ambao nimefanya kazi kwa miezi 10 kama katibu wa CCM Kibaha Vijijini, nikitokea wilaya ya Songwe. Kabla ya Songwe nilikuwa Ukerewe, kabla ya Ukerewe nilikuwa Musoma, kabla ya Musoma nilianzia Babati 2015 kuwa katibu wa CCM wa wilaya. CCM oye! Nazungumza na ninyi nikimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Sio kuwa mimi ni zaidi, sio kuwa mimi naweza sana, lakini ilimpendeza yeye kama Mungu alivyomuongoza akanipa nafasi hii. Kazi yangu kubwa ni kuwaunganisha wana CCM. Kazi yangu kubwa ni kujenga chama chetu. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha chama chetu kinashinda chaguzi zote kama katiba inavyosema. Sitafanya peke yangu, lazima nifanye na wana CCM. Sitafanya peke yangu, lazima nifanye na serikali. Ninampongeza sana mkuu wa wilaya hii. Mimi nimefanya naye kama mkuu wangu wa wilaya.
Tumefanya mengi kule Kibaha Vijijini. Kulikuwa kuna migogoro iliyokithiri ya ardhi. Kwa slogani yake ya kuhakikisha viongozi tunashuka chini tunatatua matatizo, migogoro ile imeisha. CCM oye! Mtumieni vizuri DC wetu, ana uwezo, mbunifu, mchapakazi, anapenda sana Chama cha Mapinduzi. Huwa tunao madisi ambao hata CCM kuvaa sare anakuja amevaa kaunda tu, lakini ninyi ni mashahidi, mmemuona anavaa sare ya CCM. Nimepokea taarifa, Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze sana ndugu yangu kwa kazi kubwa ambazo umeendelea kufanya kwenye jimbo hili, na tunao wajibu kabisa wa kuendelea kumpongeza na kumuunga mkono Mheshimiwa Mbunge kwa kazi ambazo anazifanya. Ni wajibu wetu kwa sasa, CCM oye! Upende usipende, lazima umuunge mkono Koka, otherwise wewe sio mwana CCM. Lakini kama wewe ni mwana CCM na kama wewe ni kiongozi wa CCM, salama yako ni kuunga viongozi walioko madarakani mkono. Usipounga, ina maana unakipelekea Chama cha Mapinduzi kufeli. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nakupongeza sana, na sisi kama mkoa tutaendelea kuwaunga mkono viongozi wetu mlioko madarakani ili mfanye kazi mkiwa huru, mfanye kazi mkiwa salama, mfanye kazi mliotumwa na chama chetu na wana CCM. Nikupongeze sana mwenyekiti wangu wa CCM wilaya. Mimi nikiwa kipindi tukiwa makatibu wote, mimi ndio nilikuwa katibu mdogo kuliko wote. Nakumbuka siku moja tumeenda kutoa semina ule ukumbi wa White House. Yaani watu wanashangaa huyu naye katibu wa wilaya. Lakini akina mama Nyamka ndio walikuwa wananituma mimi, tusogezee maji, tufanye hivi. Leo ni mwenyekiti wangu wa wilaya CCM oye. Nakupongeza sana, ninaamini shughuli za chama zinaenda vizuri sana. Nipongeze kamati ya siasa, nimepokea taarifa yenu kwa namna mnavyofanya kazi kubwa ya kujenga chama chetu, na lazima kwa pamoja tuungane ili tuweze kujenga chama chetu. Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM Taifa anasumbuka, anazunguka, anajenga serikali, anaunganisha watu, analeta demokrasia. Maana yake ni kwamba chama chetu kiendelee kuimarika. Sisi tusipoungana itakuwa ni kazi kubwa sana. Ndiyo maana mimi baada ya kupewa nafasi tu hii nilisema mimi siendi kujitambulisha, muda tulionao umebaki mdogo, mwezi huu ni mwezi wa 10. CCM oye! Mwaka kesho ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama hatujajiandaa ni kazi ngumu sana. Na kama katibu wa CCM, mkurugenzi wa uchaguzi wa ngazi ya mkoa, ninao wajibu wa kuja na kuwaeleza nini tunataka, nini kila mmoja wetu akafanya. Ndio maana nimebeba sekretarieti yangu waje nao walete mipango yao ndani hapa kuwa tutafanyaje. Jambo langu la kwanza ni mahusiano. Mahusiano kati ya mwanachama na mwanachama. Mimi na Juma ni wana CCM, mahusiano yetu yakoje? Mahusiano yasipokuwa mazuri, wenyewe kwa wenyewe tutaumizana, wenyewe kwa wenyewe tutagombana. Niliwahi kwenda wilaya moja, kama Juma ni rafiki ya Rozi, haruhusiwi kuongea na mtu ambaye ni rafiki yake na Rozi. Sijui hapa kama ipo CCM oye. Yaani watu walishajigawa kwenye makundi. Kundi la Juma huruhusiwi kuongea na kundi la Rozi. Watu wamewekwa kabisa vibaraka, wanaripoti kwa mabwana zao. CCM oye. Fulani jana alikuwa anaongea na huyu. Hatutafika hivyo. Chama hakiwezi kufika kwa utaratibu huo. Chama chetu msingi wake ni mahusiano. Chama chetu msingi wake ni maelewano. Chama chetu msingi wake ni kushirikiana. Kama tukigombana sisi wenyewe, tukiwa na mahusiano yasiyofaa, mwenzetu akipata changamoto hatuwezi kuungana pamoja.
Lakini pia mahusiano ya chama na serikali. CCM oye! Lazima sisi kama chama tuunge mkono serikali ya CCM. Nimekuja niwakumbushe, ngazi ya wilaya tunao wajibu wa kushirikiana na idara zote za serikali zinazoongozwa na mkuu wa wilaya. Kuna jambo lazima tukae na mkuu wa wilaya kabla ya kwenda kusema nje, kabla ya kwenda kutangaza nje kuwa serikali imeshindwa, lazima tuungane pamoja. Hivyo unajisikiaje diwani? Unaenda kwenye mkutano wa hadhara, unahojiwa, unasema hapa kwangu kuna changamoto hii, serikali haijafanya, wanafunzi wanakaa nje, wanafunzi wanadhalilishwa. Unajenga, unabomoa. CCM oye! Ipo kauli unaweza ukasema ni kweli tunayo changamoto ya madarasa, lakini tumechukua hatua moja, mbili, tatu, ili hata wapinzani wakiona lile jambo waone kuwa kuna kazi inafanyika. Lakini wewe unaenda direct na hoja kuwa hapa kuna changamoto, na wewe ni diwani na wewe ni mbunge, maana yake unaniambia katibu wa mkoa kuwa nafasi tuliyokupa ni kubwa kuliko uwezo wako. CCM oye! Kwa hiyo lazima tujipange vizuri kutengeneza mahusiano na viongozi wetu wa serikali. Tukifanya hivyo, chama hiki kitaenda sana, lakini tusipoungana na serikali yetu, tusipomuunga mkuu wa wilaya mkono, nani ambaye atamuunga mkono? Chadema hawamtaki, TLP hawamtaki, CUF hawamtaki. Akija CCM pachungu, anaenda kukaa wapi? Anatakiwa akisha choshwa huko, anapiga simu, katibu wali upo? Basi bana, nakuja tubadilishane mawazo. Sasa hawezi kuja CCM kwa sababu ninyi ndio mnasema serikali iko vibaya. Hapana. Kwa uongozi wetu ambao tuko nao, lengo letu ni kuunganisha chama na serikali, tufanye kazi pamoja. Hiyo inamfurahisha rais, hiyo inamfurahisha katibu mkuu, na hiyo inafurahisha viongozi wote. Mahusiano pia chama na viongozi wenzao. Sijajua madiwani wetu na makatibu kata wetu wakoje. Sijajua madiwani wetu na wenye viti wetu wakoje. Na hapa huwa kuna changamoto kubwa sana. CCM oye! Diwani akishachaguliwa amekuwa mtu wa serikali. Kwa uongozi wetu hapana hiyo. Lazima diwani ajue nafasi aliyopewa imetokana na Chama cha Mapinduzi. Niliwahi kukaa wilaya moja, diwani hata hampigii katibu kata simu. Katibu kata hawasiliani na diwani kwa simu. Chama kinaenda? Chama kinaenda? Hakiwezi kwenda. Nataka niwakumbushe madiwani mlioko hapa, mnazo kazi tatu, na baadaye tutaongea na madiwani pekee. Baada ya kikao hiki tutabaki na madiwani peke yake, nitawasikiliza na mimi nitawaambia CCM oye, tageti yetu nini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Diwani ukitagarara, mitaa itapotea. Diwani lazima uwe na mpango mkakati wa kwenda kwenye uchaguzi. Mwanangu, uenezi ndiyo kiungo kikubwa cha CCM. Mwenezi ukidorora, chama kipo kwenye eneo hilo. Mnadhani kwa nini sasa hivi hapa tuna aibu kubwa? Hapa ndipo makao makuu ya mkoa, na hapa kumepangana na kata zote ziko barabarani. Hali ya chama iko salama au sio salama? Si salama, kwa sababu hakuna alama za CCM barabarani. Mtu akiingia ajue ameingia CCM, anatoka hajue ametoka CCM. Wito wangu katibu mwenezi uliopo, hata kama katibu mwenezi unayeshindwa kununua bendera hata tano kwenye chama hiki cha CCM, wewe unatakiwa uachie nafasi hiyo. CCM oye! Hivi unajisikiaje kwenye kata yako, hasa barabarani ambapo unapita hakuna bendera, alafu unatoka unasema wewe ni katibu mwenezi wa eneo hilo?
Unategemea Koka alete pesa? Unategemea umpige Mansuri alete pesa? Hapana. Kila mtu tumempa jukumu lake. Ukisoma katiba ya CCM, kazi ya katibu mwenezi ni kuhamasisha uhai wa chama kila maeneo. Uhai wa chama ni pamoja na alama za CCM. Alama ya CCM ni pamoja na bendera za CCM. Kwa muda utakao kuwa hapa, tunataka mjini hapa pabadilike, ili mtu akiingia ajue ameingia Kibaha mjini. Hamwezi kuzidiwa na vijijini kule. Kule si mnaona bendera zimefungwa kwenye manguzo, ni kazi ya huyu katibu wa vijana CCM oye. Tulimwambia hatuwezi kuishi hapa ambapo mtu anaingia hajui ni nyumbani au sio nyumbani. Lazima mtu akifika ajue hapa kuna CCM. Nataka niwakumbushe, utekelezaji wa ilani ni ngao kubwa ya CCM. Kama hatujasoma ilani kwenye kata zetu, twendeni tukasoma. Na diwani ambaye hajasoma ilani, mwandikie katibu wa wilaya barua, nakala iletee mkoani. CCM oye! Kwa sababu ilani inaenda kufafanua kilichofanyika. Yote aliyotueleza hapa Mheshimiwa DC na Mheshimiwa mbunge yamefanyika kule chini. Niwaombe makatibu wangu, natambua mnapitia hali ngumu, lakini tufuate katiba ya chama chetu. Naombeni mkae. Makatibu enezi wako wapi? Wa kata. CCM oye! Tunayo kazi kubwa ya kutengeneza mahusiano. Uenezi wa kuimba ulishapitwa na wakati. Uenezi wa upambe ulishapitwa na wakati. Sasa ni uenezi wa kazi. Kazi yako katibu mwenezi ni kuunganisha makundi mbalimbali ya kijamii. CCM oye! Kuna mama ntilie pale, lazima ujue wanafanyaje shughuli zao. Kuna bodaboda pale, lazima ujue wanafanyaje kazi zao. Wapo wenezi hapa hata hawajui kwenye kata zao wana vituo vingapi vya bodaboda. Uongo kweli? Uongo kweli? Jitathmini. Wapo wenezi hapa hawajui hata kwenye vituo vyao vya afya wazee wangapi wana vitambulisho vya kutibiwa bure, wazee wangapi hawana. Kazi ya mwenezi. Ninyi mmebaki kuwa na washauri, msio wenezi wa matukio. Kuna mkutano wewe unaandaa sasa jukwaa, unaandaa kiti, kazi yako kumkaribisha katibu ndio uzungumze, si kazi yako. Kazi ya mwenezi ni kueleza sera ya CCM. Tunatarajia mwenezi wa Kibaha unafanya ziara kwenye matawi, unahutubia mikutano ya hadhara na wenye viti wa mitaa. Lini sasa utazoea? Mwaka huu ndio mwaka wa kujenga chama. Mwaka kesho tunaenda kupambana na wapinzani, hatuna muda wa kukufundisha kazi kama mwenezi. Mwenezi wa wilaya, wewe ni mtu wa matukio au tuko site? CCM oye! Tunatarajia tuwe na wenezi ambao ni wenezi wa kazi. Hatutaki wenezi wa matukio, wenezi wa kupiga makofi, wenezi wa kuonekana kwenye mikutano. Huko tulishahama ndugu zangu, na sisi tutaendelea kuhamasisha hivyo. Na bahati nzuri hakuna kikao tena tutakutana mimi na nyie cha pamoja hivi, tutakutana kwenye kata, kwenye matawi. CCM oye! Yaani kikao cha pamoja hivi labda kitokee emergency. Mkisikia nafanya ziara hapa, tutafanya kwa siku kata tatu kwenye wilaya, na tukifika kwenye kata tutaenda kwenye matawi. Huko ndiko kuliko na wanachama. Hapa tunakuja kupiga maneno tu, fulani alikuwa na fulani, fulani jana dara kwa fulani. Kule tutaelezwa hakuna maji, hakuna barabara, hakuna umeme. Uongo kweli? Kule ndiko kuliko na wana CCM. Kwa hiyo wenezi, nendeni mkatengeneze mahusiano na taasisi ambazo zinazunguka kata zetu. Mwenezi na wanachama ngapi? CCM oye!